Nikamwambia mimi nitafika hapo usiku, kwa hiyo tutaondoka usiku huo huo. Akanambia sawa. Sasa wakati naongea hivyo, nikasafiri sasa kutoka hiyo wilaya Mbarali kuja nyumbani ili nimchukue mke wangu na familia sasa tuondoke. Baada ya nafika tu nyumbani, akanipigia ndugu yangu mmoja ambaye nilimkuta pale. Nilimkuta pale ambapo tulikuwa tuweke sasa hiyo biashara wilaya Mbarali. Yaani ni mjomba wangu kabisa, ambaye alitupokea akatuelekeza pale, tukatafuta chumba na nini. Nikiwa niko nyumbani sana, familia yangu akaniambia, bana mjomba bana, huku usije mikono mitupu, nenda kwa mganga katafute dawa. Ukija kuweka biashara huku bila dawa, hiyo biashara itaisha, huku ni kubaya sana. Huyu mjomba kweli akasema, kweli mimi nakwambia. Kwa hiyo wewe kama uamini, wewe njoo hivyo hivyo afu utaona. Nisikilize mimi mjomba wako, na mimi ndio mwenyeji huku, nimefika kabla yako. Sasa tayari mimi nimefika nyumbani jioni usiku. Kwa hiyo kwa haraka haraka kuna jamaa fulani hivi walikuwa wanasema ni mganga, ikabidi kufunga safari kwenda kwake na bajaji usiku. Ile bajaji haikuwa ya kwangu. Kuna mtu tuliongea naye, kuna ile ambayo ilitakiwa niipate niweze kumpa ile fedha afu niweze kuchukua hiyo bajaji. Kwa hiyo nilikuwa natembelea nayo, ilikuwa mbovu mbovu nyeupe. Kwa hiyo tukaenda moja kwa moja mpaka kwa huyo mganga usiku. Nakumbuka kule tulifika saa 5 ya usiku. Tumefika kule tukamweleza tulivyomweleza, akapiga makorokoro yake, kuna kitu bana kizungusha korokoro korokoro, kinaongea na yeye anaongea kinaongea. Sasa akatupa dawa, lakini masharti ya ile dawa akatuambia, huyu mganga huyu naweza nikamtaja jina tu.